Eneo bunge la Ugenya. Wakulima wa pamba wa eneo hili kaunti ya Siaya wamepata sababu ya kushiriki vilivyo kilimo cha pamba. Hii ni baada ya serikali kuanzisha ujenzi wa kiwanda cha pamba katika kaunti hiyo. Gavana wa Siaya James Orengo aliongozana na katibu wa idara ya serikali ya viwanda Juma Mukhwana kusambaza mbegu za pamba za thamani ya shilingi milioni 14 kwa wakulima wa eneo bunge hilo.
In a modern economy, if you are going to undertake our agriculture in the old traditional way, we must modernize farming to the best of our ability.
Katika kaunti ya Murang'a, kilio cha wakazi wa wadi ya Wangu kilisikika na shughuli ya kuwatambua washukiwa wauzaji pombe haramu na bangi iking'oa nanga.
Thiaga na entertainment.
Shughuli hii imeongozwa na mkurugenzi wa Ahadi Trust Kenya, Stanley Kamau.
If your name has been put in here, ujitetee, useme wewe hauzangi bangi ama wewe hauzangi pombe, lakini hatutakuja kusema yeye ni suspect.
Hayo yakijiri, wakulima wa majani chai katika kaunti za Kericho na Bomet walipata fursa ya kutoa mapendekezo yao kufuatia mswada wa seneta wa Bomet Hillary Sigei wa kufanyia marekebisho kipengee cha majani chai cha mwaka wa 2020, Sigei akilenga wakulima wafaidike zaidi.
If there is a possibility for us to enhance the product that we are getting from our factories, it will fetch from the market a higher price, and also it will increase the production in terms of cost implication will come down and the price will go up. The farmer is making a proposition that we should enhance the amount that goes into price stabilization.
Kwingineko, kufuatia kiwewe cha mashaka ya Shakahola, viongozi wa dini eneo la Magharibi wamehimiza wachungaji kuepuka ufisadi na kufanya mahubiri ya halali.
Hapana, huyu.
Wakizungumza katika kanisa la Believers International Ministries kaunti ya Kakamega, viongozi hao wamesisitizia haja ya serikali kuzindua jopo kazi na wizara ya kushughulikia masuala ya dini.
Tunaomba tu wote waingie wawe ndani ya umbrella, kwa sababu kila umbrella ina kiongozi wa hiyo umbrella. Na kama serikali inataka ichunguze makanisa, hawatajua mambo ya ndani ya kanisa, lakini umbrella ambaye inaongozwa na askofu, mimi huwa tunasema kwamba mwizi anaweza shika mwizi mwingine.
Sakina Rashid, Runinga ya K24.